Zote madarasa tunasoma hizi hapa zimejengwa hizi. Hawataki kusoma. Kama shida nini kina mama? Mnasubiria kuwaozesha kiasara hasara watoto wenu hawa. Mmekula hasara. Ndio kesho kesho kutwa wiki moja anarudi nyumbani, hajui haki zake, hajui haki za mume wake, hajui chochote, hata kupika hajui. Mwisho analetewa kabichi, anaichambua, anaweka pembeni, anaweka pembeni, anatafuta mboga. Wakati hiyo kabichi ndio mboga lenyewe. Wazazi tusaidie. Watoto wenu wana shida. Mtawalaumu walimu wa shuleni bure, sio kama nawatetea. Mimi nimetembea, nimekaa na walimu, nimekaa nao staff mle, nimegundua madudu mengi sana.
Swala la kusoma ni amrisho la Allah. Kama vile tunavyoona tunaamrishwa kuswali, tunaamrishwa kufunga, tunaamrishwa kutoa zaka na sadaka, basi na swala la elimu nalo pia ni amrisho la Allah tabaraka wa taala. Tutambue umuhimu wa elimu. Lakini jambo jingine ni kuhakikisha watu wanajua Uislamu wao, kwamba ndani ya Uislamu kama wewe ni Muislamu ni kitu gani, ni jambo gani unapaswa ufanye. Leo kuna dada zetu wao wamo ndani ya Uislamu, wana majina mazuri mazuri kabisa, lakini ukija ukiwafanyia tafiti unawaona mavazi yao sio mavazi sahihi ambayo yanaendana na dini ya nini, ya Kiislamu. Lakini jambo la mwisho, nisiwe mzungumzaji sana ndugu zangu, ibada. Na hii ibada ndiyo ambayo itaimarisha dini ya Uislamu.
Na kama walivyozungumzia mashehe kuhusu hayo maadili yenyewe, mfano shule, watoto wa kike wa Kiislamu hawajistiri.
Ambalo kiuhalisia faida zake ni chache kuliko hasara zinazopatikana. Kwa hiyo tuliamini na tunaamini kwamba tungepata mtaalamu wa afya ambaye haswa amesomea mambo hayo ya afya, basi pengine angezungumza na sisi tungeweza kuona hatari yake, tukaona changamoto zake ambazo zinaweza kujitokeza mbaya,
Unaweza ukakuta binti wa kike sawa, anaenda shule amevaa juba, lakini muda huo huo amevaa sketi fupi, inakuwa haileti picha nzuri. Hajiaibishi yeye tu, bali anaiaibisha hadi dini yake anapotokea huko mtaani.
Kwa majina naitwa Juma Swale, ni amiru wa TAMSIA tarafa Isagehe.
lakini tunamaanisha kwamba tunapopata taarifa hizi wazazi, mara michakato yake yenyewe.
Lengo kuu la semina hii kwanza kabisa ni kuhamasisha somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa vijana.
Bahati nzuri wale walimu pale walikuwa wana nia njema, kwa sababu mmoja pale tulipotoka tulikuwa tumeshaandaa Tabora, Shinyanga kupitia
Vijana wenzangu, ninawashauri vijana tufanye mambo kwa ikhlasu, yani kwa kumpendeza Mwenyezi Mungu.